Kibwagizo cha anga la mbali leo tunaianza simulizi ya Samuel Eto'o na ugomvi wake na makocha wawili wa FC Barcelona.
Sasa alichelewa, tuirudie kidogo hiyo kwenye kibwagizo leo.
Kibwagizo leo tunaanza mtiririko wa stori za Samuel Eto'o na makocha wawili wa FC Barcelona ambao aliingia nao kwenye vita kali. Kocha wa kwanza alikuwa ni Frank Rijkaard, Mholanzi mmoja hivi. Alafu kocha wa pili atakuwa ni Pep Guardiola ambaye huyu ndo ana story ndefu sana na Samuel Eto'o. Kwa leo tuanze na Frank Rijkaard ambaye story yake sio ndefu sana, lakini kwa Eto'o tutakuwa na mwendelezo wa historia yake. Samuel Eto'o bwana anaeleza wakati huo FC Barcelona yupo yeye, yuko Deco, yuko Ronaldinho Gaucho, walikuwa ni timu ambayo ina umoja na ushikaji. Ilifika wakati ambao wachezaji mpaka dina wanakwenda pamoja, wachezaji walikuwa wanapeana siri nyingi sana. Kwa hiyo ilifika kipindi ambacho wachezaji walikuwa na ujamaa ndani na mchezaji alikuwa anasikilizwa sana alikuwa ni Samuel Eto'o. Sasa Eto'o anasema kuna kipindi ambacho ilitokea alipata majeraha ambayo yalimlazimu kukaa nje kwa muda wa miezi 7. Kwa hiyo Samuel Eto'o anasema aliondoka Katalunya akaelekea zake Mallorca ambako alikuwa na nyumba yake. Alienda huko kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hiyo rehabilitation imemalizika, Samuel Eto'o anasema amerejea kwenye klabu. Hiyo wiki walikuwa wanacheza na timu ya Real Sociedad. Sasa kocha akamuuliza Frank Rijkaard, akamuuliza Eto'o, vipi unataka kucheza leo au unataka kucheza? Unajionaje? Eto'o anasema akamwambia Frank Rijkaard, mimi labda unipe dakika 20 za mwisho kwa sababu tunajua nimetoka kwenye majeraha miezi 7 sijacheza. Kwa hiyo labda nipate dakika 20 za mwisho hivi. Lakini Eto'o anasema yeye alisema hivyo kwa sababu alikuwa anaamini wakati huo basi inawezekana ikawa inaongoza 3-3 bila 4 bila. Kwa akiingia kazi itakuwa rahisi kwake, hatakuwa na pressure. Basi anakwambia mbungi imeanza imechezwa, Eto'o yuko zake benchi. Kocha akamuinua kipindi cha pili, fanya warm up uingie. Eto'o akainuka. Eto'o anasema wakati anafanya warm up, mara anashangaa kule sabu ya kwanza imefanyika, yeye hajaitwa. Sasa akajua bado mbili. Eto'o akaendelea kusubiri, ikaitwa substitution ya tatu, ya pili, ya tatu, so yeye.
Sio yeye tena.
Eto'o alivyoona substitution ni tatu zote zimeenda, na wakati huo unajua sheria ilikuwa wachezaji kubadilisha ni watatu tu. Kwa hiyo Eto'o anasema nilivyoona vile tu wachezaji wote watatu wameitwa, mimi sikuwa miongoni mwao. Kwa hiyo Eto'o akasema mimi akaamua zake kurudi kwenda kukaa kwenye benchi. Akajua hapa hata nikifanya warm up
Haina msaada wote na mimi.
haina msaada kwa sababu washamaliza sabu. Kwa hiyo Eto'o anasema wakati amekaa benchi pale mechi imeisha. Baada ya mechi sasa kocha anahojiwa kwenye press conference na waandishi wa habari, Frank Rijkaard akaulizwa kwa nini Eto'o hajacheza? Frank Rijkaard akasema mimi nilimwambia afanye warm up lakini alikataa, kwa hiyo ndo maana sikumchezesha. Samuel Eto'o anasema yeye alinyamaza kimya, akajua ataomba msamaha na Frank Rijkaard. Anasema siku ya kwanza ilipita, siku ya pili ilipita, siku ya tatu ilipita, mambo ndo yalianza kubadilika hapo. Na Eto'o anasema katika kipindi cha miezi 7 ambayo alikuwa yuko kwenye majeraha, wakati amerudi alikuta utaratibu kwenye klabu umebadilika. Wachezaji ile style kama zamani za kutoka wote kwenye kwenda dina, kwenda kwenye mziki, kupeana visiri vidogo vidogo, hizo tabia zote anasema alikuta zimekufa. Alafu akawa haelewi imekuwaje. Alafu unaambiwa kocha anakwambia yeye Ronaldinho, Deco, Eto'o wote sio mipango yake. Kesho tutaendelea na nini kilimuondoa Frank Rijkaard, maana alifukuzwa ndo akaja Josep Pep Guardiola kwenye klabu FC Barcelona.
Yes bwana, ndivyo mambo yalivyo kwenye kibwagizo cha anga la mbali.
Peter,
Muda nao ushatukataa, watu wa Power Bank watatufukuza hapa.
ya nishaona Man United bwana, pre-season yetu Marekani, mechi ya pili tumeshinda leo, na leo hii tumemchapa Bournemouth bao 4-1 na tumekaa kimya, hatuzungumzi.
Yeah. Kabisa. Na tumekaa kimya tu. Sasa subiri msimu ujao.
Subiri msimu ujao mtakubali.